Na utupe uwezo wa kujadili kwa dhati mambo yatakayoletwa mbele yetu leo, ili tufanye maamuzi sahihi yenye manufaa kwa watu wote na ustawi wa manispaa yetu. Amina.
Kufanya kikao halali kwa heshima na taadhima, naomba tufungue kikao chetu.
Asante. Mheshimiwa wajumbe, naomba nitumie fursa hii tena kwa mara ya pili kwamba baraza limekwisha funguliwa. Ajenda inayofuata.
Mheshimiwa Mstahiki, naomba niongeze kwa ridhaa yako na iwapo utakubaliwa na wajumbe, ambayo ajenda moja ni kufanya mabadiliko madogo ya wajumbe katika kamati zetu, na ajenda inayofuata ni tumepokea maombi ya wafanyabiashara kuomba muda wa masoko yetu katika soko la Mlandege liongezwe kutoka saa 12 hadi saa 3. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuziongeza ajenda hizo.
Wajumbe, tutakuwa na maswali ya papo kwa papo, basi atapeleka kwa mkurugenzi. Sasa mkurugenzi, tuambie kuna maswali ambayo umepokea.
Hapana, mpaka tunafika masaa 24 yaliyotajwa kikanuni yanafika, sikupokea swali lolote la papo kwa papo katika kikao.
Ajenda inayofuata
Mheshimiwa Mstahiki Meya, ajenda inayofuata ni kuthibitisha muhtasari wa mkutano wa Baraza la Madiwani, muhtasari wa tarehe 18 mwezi wa pili mwaka 2020. Muhtasari huu unapatikana kuanzia ukurasa wa kwanza mpaka ukurasa wa 19.
sema kwamba tayari imeshakuwa na makablasha almost one week. Kwa hiyo kama kuna mjumbe alishapitia kwenye muhtasari ameona kuna marekebisho, basi fursa ni hii aweze kuta. Karibuni. Karibuni wajumbe, kama kuna marekebisho. Mheshimiwa Tande Sangati.
Mheshimiwa Mstahiki Meya, naomba tufanye marekebisho katika ukurasa wa 3 namba 3 kwenye jina.
Sawa. Ajenda inayofuata.
Mheshimiwa Mstahiki Meya, ajenda inayofuata ni yatokanayo na mkutano mwaka 2020. Yatokanayo haya yanapatikana katika ukurasa wa 20. Azimio lilikuwa ni moja ambalo linasema management ifanye taratibu za kubadilisha jina la uwanja wa ndege Airport kuwa Mkwawa Airport Iringa ili jina hilo liwe rahisi kutambulika duniani na mamlaka husika ili kupewa taratibu za kubadilisha jina la uwanja huo kuwa Mkwawa Airport Iringa. Itakapokamilika, taarifa italetwa kwenye vikao rasmi.
Wajumbe wote.
Wa 24. Ukurasa wa 24 kuna item inasomeka utoaji wa mikopo wanawake na kwa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Naomba nitoe kwenye takwimu za fedha kwenye kolamu ya karibu na mwisho kabisa imeandikwa milioni 4. Wanawake mpaka sasa tumepeleka milioni 183 na vijana tumepeleka milioni 82 na kwa watu wenye ulemavu milioni 14 sawa na milioni 279. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Mstahiki Meya, hayo ni marekebisho kwa niaba ya mkurugenzi, naomba kuwasilisha. Asante sana.
Asante wajumbe.
Taarifa ya kudhibiti kuenea kwa maambukizi ya VVU UKIMWI katika kipindi cha robo ya tatu Januari Machi 2020. Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa hii inapatikana ukurasa wa 30 mpaka wa 35. Naomba kuwasilisha.
Asante wajumbe. Kama kuna mtu mwenye nyongeza au anataka kuongeza jambo, ajenda inayofuata.
Mheshimiwa Mstahiki Meya, marekebisho kidogo, taarifa hiyo ilikuwa haiishii ukurasa wa 35, ilikuwa inaishia ukurasa wa 45.
Asante.
Kwa hiyo kuanzia ukurasa wa 46 ni kupokea taarifa na kuthibitisha mitasari ya kamati za kudumu za Halmashauri ya Manispaa Iringa pamoja na maswali na majibu kwa mujibu wa kanuni ya 23, ambapo mitasari ya kamati ya kudhibiti ukimwi ilianza katika ukurasa wa 46 mpaka ukurasa wa 55.
Asante. Ndugu zetu wajumbe, nafikiri muhtasari yote tumeisoma. Tukisema tupitie muhtasari kwa mtazamo. Mheshimiwa Tande sana.
Mheshimiwa Mstahiki Meya, nikushukuru kwa kunipa nafasi. Kwa mujibu tunawasilisha taarifa hii leo kwa mujibu wa kanuni, na kwa kuwa kablasha hizi tulipewa wiki moja kabla ya mkutano huu, Sikia vya kutosha na kwa kuwa miongoni mwetu sote tuko kwenye kamati mbalimbali ambazo hivi sasa zinakwenda kuwasilisha taarifa za kamati. Kwa heshima yako Mstahiki Meya pamoja na waheshimiwa madiwani, ningeomba taarifa hizi tuzipokee kwa kuwa ni sisi miongoni mwetu wote tuko kwenye hizi kamati na ndio tuliothibitisha. Sasa niombe tuzipokee ili wataalamu wetu wa halmashauri wakaweze kuzifanyia kazi na utekelezaji taarifa za kamati zote na hatimaye ziweze kuwasaidia wananchi wetu. Hivyo basi, kwa maneno hayo, Mheshimiwa Mstahiki Meya, kwa mara nyingine niombe kwa umoja wetu, Mheshimiwa madiwani, tuipokee taarifa hii na tuizithibitishe ili wataalamu wakaweze kuendelea kuzifanyia kazi. Mheshimiwa Mstahiki Meya, naomba kuwasilisha.
Tukamanyamo siku ubulosi mwe tuli babuke Yesu watupokile tukajane mindu nagemo linga kulondo tupango utupango tununu mwe. Uko na Mwalisu Junior. Tupo ndani ya Ngorongoro Hoteli kwa mapumziko safi kabisa. Ukitoka safarini, basi mahali pa kufikia ni hapa Ngorongoro Hoteli. Najisikia raha kabisa. Karibuni sana.